Mtazamaji wa SQF, karibu sana, na hii ni My Specialist kwa siku nyingine tena. Leo tumeamua kutoka ofisini, tumetembelea kliniki ya kinywa na meno inaitwa Delight Dental Clinic ambayo ipo hapa Njiro, kituo cha Relini, njia ya kuendea PPF, basi unakutana na kituo hichi hapa. Hawa ni mabingwa wa usafishaji au wa matibabu ya kinywa na meno. Leo tumeona mimi na timu yangu Samuel Daudi pamoja na Debi tuje hapa tuone ni nini ambacho kinafanyika humu ndani, lakini tuna swali moja ambalo limetutoa ofisini. Ni kitu gani au ni mambo gani ambayo yanaleta uharibifu wa kinywa na meno au yanachochea magonjwa ya kinywa na meno? Niko na Dr. Daudi yumo ndani, yuko kikazi, kwa hiyo lakini nimemwomba ruksa nije nifanye naye kipindi. Kuwa na sisi mpaka mwisho, endelea kusubscribe kama hujasubscribe na komenti yako pale tunahitaji, ni ya muhimu sana. Karibu. Mtazamaji wa SQF karibu sana, na kama nilivyokuambia namtembelea daktari wa afya ya kinywa na meno. Huyu ni daktari rafiki yetu, wakati mwingi tunakuwa naye kwenye masuala ya kinywa na meno, na nikushukuru ambaye unaendelea kutuma komenti zako, na daktari ana utamaduni wa kujibu. Kwa hiyo pale ukituma, basi mimi huwa natumaga namba naamini unapata majibu sahihi sana. Mimi naitwa Samuel Daudi, niko na Dr. Daudi.
Yes.
Niko na baba. Dr. karibu sana.
Asante sana.
Wakati tuko pale nje niliwaambia watu hapa ni matibabu sahihi ya kinywa chako yanapatikana hapa.
Yes.
Yamkini watu wanapita tu hawajui, lakini kazi yetu sisi kufumbua haya mambo.
Yes. Uzuri au ubaya ni kwamba huwezi kuona huduma usiyohitaji. Yeah.
Ukiwa unahitaji
Ukiwa unahitaji, hata ukiona tu ishara ndogo unataka uingie hapo ndani. Kwa hivyo ni muhimu watu wakafahamu kabla ya wakati, ili wawe na uwezo wa kujua mara sahihi na bora unaweza kwenda unapokuwa na changamoto.
Hongera pia kwa kazi inazidi kuendelea vizuri.
Sasa nashukuru Mungu, anatufanikisha tupo hai.
Na pia nimekuvamia ofisini leo, nimeingia hapa ndani bana, viti vinatisha.
Yeah, mazingira yetu ya kazi na ni matumaini kwa watu ambao wana shida. Kwa hiyo akifika oh, afadhali sasa labda naweza kutibiwa, labda shida yangu ile leo nitapata usingizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo so far ametuvosha.
Kweli. Daktari, mimi leo nimefunga safari kutoka ofisini pamoja na timu yangu hapa. Kama mtazamaji, nyuma ya kamera yuko Debi, Debora yuko hapo anatupa picha angavu kama unavyoona. Daktari, tumefunga safari kuja hapa kwako kutamani kujua ni mambo gani au vitu gani vinasababisha mtu kuwa na afya mbovu ya kinywa na meno, au afya ambayo haijatengemaa tuseme kwa namna nyingine, afya duni ni vitu gani?
Sawa. Sawa. Naomba niseme, nianze tu kwa kusema hata hasa tunaposema afya bora ni nini, ili tutakapokuja kusema sasa hivi vitu ambavyo mtu aweze kusema ah, kumbe anaweza kitu cha kupimia sasa. Kuwa na afya bora ya kinywa na meno ni ile hali ya mtu moja kutokuwa na maumivu. Okay? Either amekaa tu anasikia maumivu au anatafuna anasikia maumivu. Hiyo jambo moja, usiwe na maumivu mdomoni, jambo la kwanza. Jambo la pili, haupaswi kuwa una fizi zinazotoa damu. Sawa. Unaweza kuwa una maumivu lakini unashangaa ukisafisha meno yako tema na damu zinatoka. Wengine wanakuwa mbaya kabisa, mpaka ng'ata epo anashangaa damu zinabaki kwenye. Kwa mtu mwingine anang'ata epo anafanya hivyo, alikague kwanza alafu ndio aliachie. Kwa hiyo yes, kwa hivyo kama hautoi damu mdomoni una afya bora. Hauna uvimbe mdomoni. Unaweza kuwa una maumivu, hautoi damu lakini una uvimbe mdomoni. Wewe una afya bora. Meno yako hayatingishiki. Yeah? Wewe una afya bora ya kinywa na meno. Hauna kidonda mdomoni. Unaweza kuta una maumivu, huna uvimbe, lakini una vidonda pale limekaa muda mrefu tu, lakini haliumi, ipo. Wewe huna afya bora ya kinywa.
Lakini kuna vile vidonda vya siku mbili moja hivyo, labda mtu kang'ata vibaya na nini hivyo vinakuwa.
Yeah, unapokuwa na kidonda hii sio sawa. Sawa eh? Tayari hiyo ni shida.
Nimekula nguo vibaya daktari, umenichana kidogo.
Yes, tayari una kidonda.
Ya, tayari wewe una, sijui nisemeje, tayari una shida.
Afya yako
Sawa, eh? Tayari una shida. Na mara nyingi watu unapokuwa na kidonda ambacho kwa zaidi ya wiki 2 bado kipo, umekunywa dawa mara mbili mara bado kipo, hiyo ni shida. Unapaswa kwenda kusema kutoa huduma waweze kukusaidia. Kwa unapokuwa na kidonda ni shida, lakini iko ndani ya uwezo wako wa kudhibiti. Huwezi kufurahia tena kidonda hapo kwa tabasamu, sasa na kidonda hapa lakini kwa nakula, hiyo ni shida. Na mara nyingi vidonda vya mdomoni vinauma sana. Wale ambao wamepata vidonda mdomoni wanafahamu. Hata kama ni kidogo kina shida tofauti na ambacho kingekuwa kwenye ngozi. Kwa hivyo ukiwa na hivi vitu ambavyo unavisema, wewe afya yako ya kinywa sio nzuri, unahitaji kumuona daktari. Kwa pale ulipo karibu, fanya mpango, nenda kwenye kliniki hiyo karibu yako ukapate ushauri na usaidiwe kwa shida ulionayo. Okay?
Yeah.
Sasa yako mambo ambayo yanafanya watu wasiwe na afya bora ya kinywa na meno. Okay? Jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana ni matumizi ya mara kwa mara ya sukari. Ukisema hivyo kuna watu wanaanza kuwaza keki zao huko, wanaanza vitu vitamtamu walivyo navyo huko. Lakini kama tungesema tu kwa wazi, matumizi ya mara kwa mara ya sukari yanahatarisha sana afya yako ya kinywa na meno. Na sio tu kwenye afya ya kinywa na meno, na mwili mzima. Ya, tu, kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana masuala ya afya, utagundua kwamba kwenye magonjwa ambayo hayaambukizi, sukari ni adui sana. Ni adui sana. Kwa kwenye kinywa na meno, matumizi ya mara kwa mara ya sukari yanasababisha meno kuoza. Sawa? Jino limejengwa kwa madini kama unavyoona hapa, limejengwa kwa madini na hayo madini yamepangwa kwa layers. Tunapokula sukari, ile sukari inameng'enywa mdomoni. Nyumbani, mdomoni nyumbani pia kwa viumbe wengine kama bakteria. Sawa. Sasa wanameng'enya ile ili waweze kuishi, wapate nguvu, lakini wanazalisha tindikali. Ile tindikali ikigusa kwenye uso wa jino inamong'onyoa jino. Sawa, eh? Inapomong'onyoa jino taratibu taratibu, mwishowe sasa unaona kabisa kuna shimo kwenye jino lako. Okay? Kwa hivyo unapaswa kupunguza matumizi ya sukari ya mara kwa mara. Hilo ni jambo la kwanza kubwa kabisa. Muhimu sana watu wajue namna hiyo.
Sukari ipungue matumizi yake.
Punguza matumizi ya sukari.
Na ni sukari ipi hiyo?
Sukari.
Yoyote hata kimiminika nini?
Sukari tunamaanisha sukari zile ambazo watu wanatumia na anasikia utamu zile hizo.
Anatafuna.
Yes, sukari hizo ambazo ziko kwenye keki, ziko kwenye toffee sijui kwa aina zake.
Okay.
Kwa aina zake, sio sukari nzuri. Okay? Hilo jambo la kwanza muhimu sana. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana ambalo linawafanya watu wawe na afya mbovu ya kinywa na meno ni kitu kutilia maanani kusafisha vinywa vyao. Kwa uzoefu tu wa kuongea na watu, watu wanatamani wasifie kwamba wanasafisha vinywa vyao vizuri, na hakuna mtu ambaye utamwambia kwamba sasa ninafikiri kusafisha akafurahi, hata asipokuambia. Hafurahishi mtu kwamba kinywa chake usafishi vizuri, lakini hawachukui juhudi yoyote ya kujihabarisha, kujifunza. Wewe unahatarisha afya yako ya kinywa na meno. Sawa? Na tunawashauri watu usafishe angalau meno yako mara mbili kwa siku. Safisha asubuhi na usafishe usiku kabla ya kwenda kulala. Ni muhimu sana kusafisha meno yako. Na unaposafisha meno yako usisafishe haraka haraka, tumia muda wa kutosha. Kuna mtu anaweza kutumia dakika 40 kuoga, lakini kusafisha meno anataka asafishe kwa sekunde tu. Sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Na ndio wakati mwingine mtu yani hata anakuja hospitali anataka ufanye falsafa, anajua kama ni kitu fulani hivi kwa kufix, kwa sababu ni kajino na fix tu anaenda zake. Mambo hayaendi hivyo. Jino sio kitu, jino sio kidogo. Na kujua jino sio kitu kidogo ni pale unapopata maumivu moja, unapata madhara yanayotokana na kuto kupata matibabu kwa wakati au sahihi. Utagundua kwamba jino sio kitu kidogo. Mara nyingi tumesikia, oh, mtu amepoteza maisha jino, na mara nyingi wakipoteza maisha anasema alikuwa ameenda kung'oa jino, lakini basically inakuwa ni kwa sababu yule mtu hakupata matibabu kwa wakati na amepata maambukizi ambayo yamepelekea yule mtu kupoteza maisha yake. Lakini meno ndio yanafanya, nishakwambia wakati fulani, meno ndio yanafanya huu urefu, yani huu urefu wa uso huu ni kwa sababu ya hayo meno hapo.
Yaani shape yako ya uso.
Yes.
Yes. Sasa changamoto, mtu anakuwa mjinga kabisa mpaka inapoisha anaona tunafanyaje jamani, tunafanyaje sasa, wakati yuko na taharuki. Anaona misuli ya uso imeanza kujikunja, ya havutii tena kama ilivyokuwa anavutia mwanzo. Sasa mwanzoni angekuwa amefahamu mapema kwamba anapaswa kuyatunza meno yake, kwa sababu vile alivyo ni kwa sababu ya hayo meno yaliyoko hapo mdomoni. Na wale ambao hawajawahi kupata uzoefu wanawaambia mwangalie mtu ambaye hana meno kabisa mdomoni. Alikuwa na uso mzuri, lakini ghafla uso wake umecollapse. Sawa. Kwa hiyo meno ni ya muhimu sana. Hebu fikiria mmekwenda pale, kuna nafasi moja ya kazi, hata kama hawaambiagi. Wewe umeenda na mapengo hapa mbele, mwenzako ameenda na meno yake vizuri. Wote mna akili sawa. Wewe unafikiri utapewa nani? Hata kama utaambiwa kwamba umekosa kazi kwa ajili gani, lakini inaboresha ule muonekano wako, unaongeza bashasha, unaongeza namna ambavyo watu namna wanavyokuona. Sawa. Kwa hivyo meno ni ya muhimu, ni ya muhimu sana. Lakini fikiria kwamba hivi unatafuta fedha ili iweje? The bottom line is eating. That's all. Mwisho wa siku ule mdomo mkono uende kinywani. Sawa. Sasa fikiria unafanya kazi zako, umehangaika, umejipinda. Sasa hela zimekuja. Huwezi kutafuna, meno hamna. Sio kama unanielewa. Wengi tu wanachanga hela kwenye harusi, akishafika wakati wa chakula anajifanya na wale watoto nyumbani, lakini kumbe anajua kwamba anaweza akaharibu hali ya hewa saa yote akitia kitu mdomoni.
Anaondoka na maji.
Sababu anajua akitafuna tu hapa hana hakika kitakachoendelea baada ya hapo. Okay? Kwa hivyo ni muhimu sana kutunza afya yetu ya kinywa na meno. Lakini pia matibabu ya jino ambalo tayari limeshaharibika sana yanatumia muda. Yanatumia muda. Kama unafanya gharama ni kitu kingine. Lakini muda, kwa mtu ataanza shughuli zake mara nyingi tu ili aweze kushughulikia ile jino ambalo limeharibika. Kwa hiyo wasichukulie poa kwamba jino sio kitu kidogo. Ukitaka kujua jino kitu kidogo, pata maumivu, ugua, nenda hospitali, tumia muda wa kutosha, na gharama za matibabu kwa kadri jino linavyozidi kuharibika, gharama zake zinazidi kuwa kubwa. Kwa hivyo ni muhimu sana watu wakajua kwamba si jambo dogo. Jihabarishe namna ambavyo unapaswa kutunza kinywa chako kwa ufanisi. Ni muhimu sana. Usipofanya hivyo utakuja kulaumu madaktari, utalaumu kila mtu. Wengine wanasema kwa sisi kwetu bana, sisi tuna shida sana ya meno, sisi ndio tulivyoumbwa hivi jamani. Kumbe wana tabia mbovu ambazo zinasababisha wapate magonjwa ya kinywa ya meno. Kwa hivyo safisha meno yako mara mbili kwa siku, asubuhi na usiku kabla ya kwenda kulala. Cha pili, kuwa na mswaki ulio bora, mswaki ambao unaweza ukashikika. Bahati mbaya unajua mtu saa nyingine anakuja kugundua labda mswaki wake umeisha. Na kuna mswaki wa mtoto alikuwa amemnunulia ameweka hapo hajautumia, anaamua kuchukua huo. Huwezi kuamini atatumia mswaki mpaka uishe ndio akanunua mswaki mwingine.
Unakuwa jahazi daktari.
Sasa kuwa na mswaki ambao unaweza ukaushika. Huu ni mswaki wa mtoto, lakini uwe mswaki ambao unaweza ukaushika ili uweze kusafisha meno, kinywa chako. Uwe na brashi laini. Hizi brashi zinapaswa kuwa laini. Okay?
Hasa wakati mwingine daktari, ukiangalia laini labda kama vile isafishi kinywa vizuri.
Huwa nawapatia mara nyingi nawapatia watu mfano. Vile mtu anacheka, anasema fikiria kwamba umekula ugali kwa mfano. Unahitaji mswaki mgumu kiasi gani kutoa mabaki ya ugali? Sio, umeelewa? Ni kitu kirahisi tu. Ni kitu kirahisi, sio kitu kigumu. Okay? Kwa hivyo kuwa brush ambazo zinapaswa kuwa brush laini. Pata dawa yenye madini ya fluoride. Sawa? Safisha mara zako mara ngapi? Mara mbili. Tunakadiria walau isipungue dakika 2 wakati unasafisha meno yako. Kwa hiyo kama ni asubuhi unasafisha, panga muda wako vizuri. Toa muda wa kutosha wakati unasafisha meno yako. Unaweza kuwa unafanya yoyote, lakini unasahau kwamba kusafisha meno ni tendo maalum. Sawa, eh? Ni tendo maalum. Sio jambo ambalo unaweza kulifanya. Sio niwekeje hiyo. Napata mfano huwa nawaambia mara nyingi nafundisha kwamba unakuta mama, namtolea mama mfano kwa sababu anakaa nyumbani mara nyingi. Anaamka asubuhi mapema kabisa. Kitu cha kwanza anachukua mswaki, anaweka dawa, anaweka mdomoni. Alafu anaanza kufanya shughuli zake nyumbani, anapika, anafagia, anaosha vyombo, la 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 la.
Akimaliza anamalizia.
Akimaliza anatoa mswaki, anasukutua, ana imani kwamba huo mswaki uliokuwa mdomoni ulikuwa unafanya kazi ya kusafisha humo ndani. Sio kama unanielewa. Kwa hivyo ni tendo maalum, na kama unanuia kufanya mabadiliko, unapaswa kufanya kusafisha meno akili zako zikiwepo hapo. Ya? Na ndio maana sasa wakati naelekeza hapa, utaona mwenyewe kwamba lazima akili zako ziweko hapo.
Sawa. Kwa tayari tuna mswaki ulio bora.
Na hicho ndo kinywa.
Huu ni mfano wa kinywa cha mtu. Hii mfano wa kinywa cha mtu ambao una taya la chini na taya la juu. Sawa. Kwa unaposafisha huwa na shauri watu, anza upande ambao wanafikiri kwamba ni mgumu kusafisha. Sawa. Kila mtu ana namna fulani kulingana na mkono unaotumia, kuna mahali ni pagumu kidogo kusafisha. Kwa anza upande ambao ni mgumu kusafisha, au anza upande ambao tayari kuna changamoto fulani ya meno. Anza huo upande, au unasikia ganzi au nini, anza huo upande. Okay? Kwa namna tu ya kufundisha nitashauri uanze upande wa juu kushoto. Sawa. Kwa unaposafisha kichwani kwako unafikiri nasafisha jino, husafishi meno.
Nasafisha jino moja moja.
Nasafisha jino, usafishi meno. Sawa. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo unapaswa kufikiri kichwani kwako. Okay? Na kuna watu unajua, kwa sababu hatufundishani kusafisha meno. Yeah, unakuta mtu kwa mfano toka amezaliwa mpaka amekuwa mtu mzima anaonaga watu wanaingiza mswaki unao wanafanya hivi. Kwa hiyo anachukua tu mswaki anaingiza, kusema kweli hajui hata anafanya nini. Anafanya tu anagusagusa meno, anafanya hivi, basi anajua kwamba anasafisha meno yake. Okay? Kwa hivyo safisha meno yako kwa kufuata mpangilio maalum. Okay? Kwa hiyo nitaanza kwa jino la mwisho kule mbele kabisa kule. Na actually situmii mswaki wowote. Natumia kama theluthi tu ya hizi brush hapa mbele. Kwa hiyo nisafisha jino la mwisho kule taratibu. Nakuja nitakuwa nagusa haya meno mengine lakini sitilii maanani. Kwa hiyo nitasafisha hilo, nitasafisha linalofuata, linalofuata. Unakuja kwenye kona hapa unabadilisha mswaki wako ili uende kuendelea kwenye, yani uelekeo unaofuata. Kwa hiyo utasafisha, utasafisha mpaka kwenye jino la mwisho. Kwenye jino la mwisho usafisha upande wa ndani kwenyewe taratibu mpaka kwenye jino la mwisho. Kwenye jino la mwisho safisha sehemu ya kutafunia. Okay? Ukimaliza kufanya hivyo, shuka upande wa chini ule ambao utakuwa umeishia. Kwa mfano sisi tumeishia upande wa huku. Kwa hiyo unashuka upande huo na kwenye nasafisha mpaka upande wa mwisho, upande wa ndani kwenye nasafisha mpaka jino la mwisho, nasafisha sehemu ya kutafunia. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya vizuri, lakini utakuwa bado haujasafisha sehemu za katikati ya meno. Sehemu za katikati ya meno zinasafishwa kwa kutumia kamba maalum inaitwa dental floss. Bahati mbaya imeniishia hapa. Dental floss. Hiyo kamba kazi yake ni kusafisha katikati ya meno, kwa sababu unapokuwa unakula vyakula wakati mwingine kama meno yako na nafasi, vyakula huingia humo katikati. So baada ya kuingiza vijiti ambavyo vina size, chukua ile kamba, safisha katikati ya meno, itakusaidia. Sawa. Kwa tabia mbaya hapa ni kuto kusafisha, kuto kutilia maanani na kuto kuthamini usafi wa kinywa chako. Sawa. Kwa fanya juhudi, jifunze, usiamini tu kwamba unajua, jifunze namna ambavyo unaweza kusafisha kwa ubora kinywa chako. Kitu cha pili, ama kitu cha tatu ambacho kinasababisha watu wawe na tabia ambayo inaweza kusababisha watu wawe na afya ovyo ya kinywa na meno ni kutumia meno kwa matumizi ambayo sio sahihi. Matumizi ya meno ni kama yafuatayo. Moja ni kutafuna chakula. Cha pili ni kukuwezesha kutengeneza maneno. Sawa, eh? Haya meno yalivyokaa hivi ndio na uwezo, nasema naweza kusema sasa, naweza kusema njoo, ni kwa sababu kuna meno mdomoni. Kama una meno unashangaa unaongea mate yanaruka, unakosa control fulani, namna fulani unakosa control ya namna ambavyo unawasiliana na watu. Lakini meno kazi nyingine kwa sisi binadamu ni kuboresha muonekano wa mtu. Tunapofurahi jambo, tunaonyesha meno, tofauti na viumbe wengine. Kwa meno ni ya muhimu, ya muhimu sana. Sasa kuna mtu ambaye anatumia meno kusagia vitu ambavyo sio chakula. Amekunywa soda, amaliza anaanza kusaga kile soda. Anakisaga, anakisaga mpaka kiwe flat kabisa, kabisa kabisa kabisa. Sasa wakati unafanya hivyo, changamoto ni kwamba una uwezo wa kuvunja jino lako. Na ukivunja jino lako unaweza kupata maumivu, na kama utapata maumivu yako umetengeneza crack ambayo baadaye pia inaweza kuvunjika kuletea maumivu na ukapoteza jino lako bila sababu ya msingi. Wewe unawaambia hivi, fikiria umekula soda. Sasa labda umenunua shilingi 1000. Alafu umevunja jino. Unaweza ukahitaji credit hata 3 au 4. Credit hata 3 au 4 ili uweze kufix hiyo shida ambayo umeitengeneza kwa kasoda kamoja tu. Kwa hivyo ni muhimu ukatumia meno kwa matumizi sahihi. Mtu anakula nyama, alafu anasaga mifupa yote, anajaza kifusi hapo cha nani, cha mifupa, anaona wewe ndio mwamba au anaona kwamba ndio tamu. Na wengi wanaamini kwamba nyama tamu iko karibu na mfupa.
Na wengine wa ukuti mfupa kabisa.
Unaona amesaga.
Amemaliza kabisa yani.
Amesaga. Sasa unaweka meno yako kwenye hatari ya kuweza Ya kuweza kuvunjika. Unaomba Mungu akupatie maisha marefu. Unataka ufike ukiwa na hali bora, unaweza kutafuna, unaweza nafikiri unatafuna na ulimi, hebu fikiria. Sio jambo bora. Kwa hivyo tutumie meno kwa matumizi sahihi. Hilo ni jambo la muhimu sana. La sivyo utakuja kujilaumu kwamba haukufanya jambo lililo bora. Hiyo ni muhimu sana kufanya. Jambo la nne ambalo linafanya watu wana tabia mbovu ya kinywa na meno ni kuto kupata wakati wa kwenda kumwona daktari wakati hawana shida.
Utamaduni wa kwenda kuangalia kinywa, afya ya kinywa.
Yes. Kwa kawaida watu hudharau, ni mpaka watakapo, sio kudharau pase, ni ujinga tu. Watu hawajui kwamba wanapaswa kwenda kufanya uangalizi wa kinywa chao. Sawa. Tunashauri walau mara mbili walau kwa mwaka. Kila baada ya miezi 6 nenda kamuone daktari. Anaenda kufix gari yake, akiambia zile kilomita, yuko makini kweli, lakini inapokuja meno, bana, anaona kama sio kitu ambacho ni cha muhimu. Kwa mara mbili kwa mwaka. Kila baada ya miezi 6 nenda kumwona daktari, anaweza kuangalia mdomo na kukusaidia. Daktari akiangalia mdomoni kwako ataona mambo yafuatayo. Moja, atakwambia ase, kinywa chako kiko vizuri. Sawa. So una assurance ya miezi mingine 6 kuendelea bila kuwa na shida yoyote. Sawa. Lakini anaweza kukwambia bana ase, unaposafisha meno yako kuna mahali unakosa.
Kuna mahali ufiki.
Kuna mahali ufiki, kuna mahali hapasafishwi vizuri. Kwa hiyo anakuwa amekuokoa badala ya wewe kuanza kupata ugonjwa, unarekebisha tu ile tabia, unarekebisha tu namna ambavyo unasafisha meno yako. Au unapoona kuna tobo kwenye jino limeanza, analiziba tu mapema na unaendelea na maisha yako. Kwa ni muhimu kwenda kumuona daktari wa meno walau mara mbili kwa mwaka. Nenda kumuona daktari aweze kukusaidia. Unaweza kuogopa uta mtu sangine labda kumuona daktari 5,000. Anaona akitoa hiyo hela huyu daktari atafaidi sana. Mimi tu 5,000, si umeleta chochote. Anaona kwamba ni kali kali sana. Lakini siku ukiumwa jino na Mungu akujalie uwe na akili, utamani hilo jino libaki, then utaelewa. Au ukawa tu Mungu akaja kujalia hiyo nuru ya kujua kwamba jino la muhimu kaling'oa, afu kaanza kupata shida sasa ya kutokuwa na jino hilo, then utafahamu kwamba kumbe ilikuwa ni bora kufanya hivyo. Jambo la tano, tutengeneze uwiano na matamanio yetu kwa uwiano kwenye maisha. Sawa, eh? Kwa sababu inapotokea tumekuwa na msongo mkubwa wa mawazo, mojawapo wa kitu inaweza kukupata ni kule kuanza kusaga meno. Sio ushaona watu wanasaga meno. Yeah. Unakuta mtu yuko busy kabisa anasaga meno yako. Tunaposaga meno, kitu cha kwanza kinachotokea ni kwamba urefu wa meno kwanza unapungua. Sawa? Kwa maana yake ni kwamba unaanza kuonekana mzee mapema kuliko ulivyo. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, utaanza kupata ganzi kwenye meno. Sawa? Ganzi kwa sababu tulisema hapo awali kwamba jino linao haya matabaka. Hii tabaka la chini hapa, ile la njano kidogo, lina uwezo wa kuhisi baridi, joto, sukari, inaweza kuhisi. Kwa hiyo mtu anaanza kupata ganzi kwenye meno. Akinywa maji ni shida, akiwa na anatafuna ni shida. Na watu wengine kwa maumivu makali kabisa mpaka anaweza jino kung'oa au kulifanyia root canal au kwenda kulifanyia kulijengea kofia. Matibabu ya meno ni ya ghali. Kwa hivyo usingependa kufikia kwenye hatua hiyo. Kwa hivyo inapotokea kwamba mwenzako anafahamu kwamba unatafuna meno au kwa daktari akwambia sasa nafikiri unatafuna meno, acha kubisha kwa sababu anaona ushahidi tu huko ndani. Mtu anamwambia sasa nafikiri unatafuna meno. Ah, hamna hiyo, hamna kabisa.
Unajua ukiwa na stress hujui kama unatafuna.
Sasa ndio hivyo kwamba kama unasikia sauti, jua kuna hilo jambo. Na ikitokea unaambiwa ya nuia kufanya mabadiliko kwa sababu ni kwa afya yako wewe mwenyewe binafsi. Lakini ukiendelea kukataa, ya unaweza usirudi hapo siku nyingine, lakini ukienda mara nyingine anakuambia hivyo kwamba sasa nafikiri unatafuna meno yako, asema eh, bwana daktari hawahi kuniambiaga lakini sijui. Kwa hiyo inawezekana unatafuna meno yako. Na ili kuweza kujua, angalia meno yako, utaanza kuona yameisha huku sehemu ya kutafunia. Na unaona kabisa nani ile mikunjo ya kawaida ya jino haipo.
Na hata makali yamepungua.
Yamepungua kabisa. Kama hapa mbele unakuta meno kabisa, yaani hapa mbele unakuta meno yanakutana hivi kabisa, yako flat. Unajua kabisa meno yangu yanasagika. Okay. Na kama unalala huko na mwenza wako usiku anaweza kuwa nakereka sana, sababu kisaga inakuwa kama plastiki vile. So wewe anakuvumilia tu, anaogopa labda hana hakika kwamba hana hakika akikwambia hivyo utafanyaje.
Hiyo inaweza kuwa changamoto, inaweza kuwa changamoto. Kwa hivyo tufanye uwiano, tupunguze misongo ya mawazo, kwa sababu mojawapo ya sababu kubwa, zipo sababu nyingine za mtu kusaga meno, lakini yapo ni kubwa zaidi ambayo tunaweza kurekebisha kwenye maisha yetu.
Yep. Mtazamaji, daktari amezungumza mambo mengi na naamini mimi mwenyewe nilikuwa wakati anazungumza najikagua meno yangu hapa. Naamini sasa na wewe unakuwa unapata vitu vingi. Daktari, tuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Root canal, mambo mengi ya kuyazungumza. Siku hizi watu wanafunga kama cheni hapa, watu wanatamani kuvijua, kwa nini watu wanafunga. Mimi naamini tujiandalie kipindi kingine ambapo tutakuja kuzungumza. Mimi natamani tu kwa sasa kwa kumalizia hapa, tumalizie maana naona muda unatutupa mkono.
Ndio.
Ni kuna vitu ambavyo umevizungumza, vitu vya kuacha mtu afanye nini, lakini natamani watu wakitaka kukupata personal, waambie wanakupataje daktari?
Ndio, Ah, okay.
Waje nyumbani, waje ofisini, waje wapi? Waambie. Wanatamani, maana naona vifaa ni vya uhakika, vifaa vya kisasa kabisa.
Yeah, niko kliniki inaitwa Delight Dental Clinic. Ni kliniki inayotibu magonjwa ya kinywa na meno. Kwa hivyo kwa wale wote ambao wana changamoto ya kinywa na meno, hii ni mojawapo ya sehemu bora kabisa unaweza kuja na kupata huduma za uhakika. Lakini kitu cha pili, tuko Njiro. Hapa ni Arusha, ndugu mtazamaji.
Arusha.
Tuko Hii ni nchi ya Arusha.
Wanasema hii ni nchi ya Arusha.
Tuko mahali panaitwa Njiro. Njiro Relini. Na tuko kwenye barabara ambayo unaingia kwenda PPF. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukiangalia tu Delight Dental Clinic, kokote tu ukisearch utakutana nayo. Kwa hiyo Google Map itakudirect mpaka uweze kufika hapa. Labda naweza kukupatia namba ya simu kama hutojali. Kama unataka tu kufanya appointment unaweza kupiga namba ya simu ifuatayo: 0736 23 00 63. Unataka tu kuja kwa ajili ya kuweza ni check up au umefanya matibabu ya edi na ukitaka kupata mawazo ya pili au una shida unataka kweli kupata au kwa una shida umesikia na unahisi una shida unataka kuwa na uhakika, unaweza tu kutupigia kwa namba hiyo. Lakini kama una swali ambalo ungependa kuniuliza binafsi, ni 0787 23 00 63. Nitairudia 0787 23 00 63. Hiyo utanipiga, ukipiga nitapokea, au kama tunasipokea kituma message nitaweza kujibu tu kwa haraka na wewe ukapata ahueni. Labda tu kabla hujamaliza, niwakumbushe tu wale ambao wanatazama kwamba kinywa ndio geti la mwili wako, ndiko ambako mambo bora kabisa ya mwili wako vile ulivyo ni kwa sababu ya kinywa chako. Sawa. Kwa hivyo hebu chukua hatua. Watu wastaarabu hutunza vinywa vyao kwa sababu wanajua kinywa kina manufaa mengi sana. Sawa eh? Kwa unaweza kuwa na akili nyingi, unaweza kuwa unaona fursa, lakini ukashangaa tu kinywa ndio kikaharibu hali ya hewa. Maisha yamekuwa ya ushindani sana. Lakini pia tunaishi maisha marefu siku hizi. Kwa ungetamani uishi miaka mirefu yenye manufaa. Lakini iweze kuwa na afya njema, lazima uwe na kinywa kilicho bora. Sawa. Kwa mahusiano yako yatakuwa bora kama utakuwa na kinywa ambacho kina afya nzuri. Nimeona siku hizi watu wengi wanatembea saa zote wanatafuna mpaka mashavu yamekuwa manene. Wanatafuna Big G, wanatafuna Big G, lakini au wananua pipi zile saa zote anayo mdomoni kwa sababu tu hana uhakika na harufu inayotoka mdomoni kwake. Wengine wanaachika, wengine wana ya tunza kinywa chako, kina manufaa mazuri. Hutachagua chakula kwa sababu una uwezo wa kutamani yako ina nguvu, unaweza kutafuna chakula vizuri. Kwa ndugu mtazamaji, chukua hatua ya tunza kinywa chako ili uweze kuwa na maisha yaliyo bora.
Basi daktari, mimi nikushukuru sana.
Asante sana na washukuru.
Sisi hapa ni nyumbani, tutafika.
Hamna neno.
Naamini tutakuja tuzungumze mambo mengi.
Sawa, hamna shida.
Mtazamaji, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, kwa kutufuatilia. Nilikuwa na Dr. Daudi hapa, lakini nyuma ya kamera ambaye anatupa picha hii ni mwanadada. Nimebahatika kuwa na mwanadada mchapakazi, Debora anapiga kazi kweli kweli kama unavyoona. Kwa hiyo shukrani za pekee kwa editor wetu Sam na wajina wangu naye ni editor huko. Kwa hiyo mambo yote yanaenda vizuri. Kwa hiyo tukutakie uendelevu mzuri wa kuendelea kuangalia vipindi vyetu hivi SQF. Tunaandaa vipindi kwa ajili yako na maisha yako mpaka wakati mwingine.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.